Karibuni sana katika chuo cha afya KZ Royal Mbeya. Tunatoa kozi mbalimbali ambapo kozi mama tunazo mbili, ambapo tuna kozi ya clinical medicine au tunasema afisa tabibu pamoja na pharmaceutical science au famasia. Pia tuna kozi zingine ambazo zipo ambazo ni kama short course, ambapo ni kozi ya computer application ambapo mtu yoyote anaweza akajiunga na kozi hii bila kujali kwamba ana vigezo, labda amesoma physics, kasoma sijui nini. Cha msingi tu kwamba yeye amesoma sekondari, anauelewa, anataka kupata ujuzi kuhusu kompyuta, anaweza akajifunza hiyo kozi fupi ya miezi 6 ambayo ni computer application. Lakini pia tuna kozi nyingine ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini pamoja na kwamba na hizo kozi ambazo zimezitaja, tunategemea kuanzisha kozi ya maabara, yani medical laboratory technicians. Lakini pia tunategemea kuanzisha kozi nyingine ya clinical dental technicians ambao ni maafisa meno, maafisa tabibu ambao ni meno, lakini pia nursing ambao ni ukunga na uuguzi, lakini pia na wataalamu ambao watahusika na kutengeneza viungo bandia. Kwa hiyo hizi zote ni kozi ambazo tunategemea kuzianzisha. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza wataalamu ambao ni wengi zaidi, kwa sababu tuna miaka 10, manake lazima tupanue wigo zaidi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za kitaaluma kwa wanafunzi kwa kuongeza kozi, tukiachana na hizi kozi ambazo tulianza nazo ambazo ni kozi mbili.
Mbali na kozi ambazo tunapata, pia chuo chetu kinatupa muda wa kufanya hata michezo, ambapo kuna michezo mbalimbali inafanyika chuoni. Pia tunapata muda wa kusali. Kwa Waislamu wanakuwa na muda wa kusali, pia na kwa Wakristo tunapata muda wetu wa kusali ambao inatusaidia kutujenga kiroho.
Sasa katika kuhakikisha kwamba yote hayo yanafanikiwa katika kutengeneza wataalamu ambao ni bora zaidi na ni wataalamu ambao tunategemea kwamba tunapokuwa tunawapeleka huko nje katika soko la ajira wawe na ushindani ambao ni mzuri. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunakuwa tumeandaa mazingira ambayo ni mazuri kwa mwanafunzi kujifunza. Mfano, tukianza kwamba sisi kama chuo tuna maabara ambazo hizo maabara zipo kwa ajili ya kusaidia hawa wanafunzi kujifunza kwa vitendo. Ambapo tuna computer room ambayo computer room inamsaidia mwanafunzi kupata hizo uzoefu katika masuala ya tehama. Lakini pia tuna maabara ambayo inasaidia katika upande wa pharmacy, tunaita compounding laboratory, ambayo hiyo ipo kwa ajili ya kuwafanya wanafunzi wa pharmacy kujifunza kwa vitendo katika kutengeneza baadhi ya chemicals mbalimbali ambazo zinakuwa either in terms of solutions au zingine zinakuwa katika mfumo wa vitu yabisi au tunasema solid.
Elimu tunayoipata katika theory na katika practical iko vizuri kwa sababu tuna laboratories ambazo tuna vifaa vyenye ubora, lakini pia na lab zetu zina ubora ambapo zinaweza kutusaidia kuweza kujifunza zaidi kwa vitendo. Lakini pia katika chuo chetu tunapata fursa tofauti tofauti kwenda katika hospitali kubwa ambazo tunaenda kujifunza namna gani ya kuweza kuhamisha ile elimu tuliyoipata darasani kuitumia katika vitendo, kujua namna gani tunaweza tukawahudumia wagonjwa katika kugawa dawa na kadhalika.
Lakini pia tuna maabara nyingine ambayo inaitwa ni clinical laboratory ambayo pia inatumiwa zaidi na maafisa tabibu pamoja na hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii au tunasema ni community health workers, na yenyewe ipo kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wetu kupata uzoefu ambao unawasaidia kupima baadhi ya sampuli ili kuweza kugundua magonjwa na namna ambavyo wanaweza kufanya fasili sahihi ya magonjwa au ya majibu ambayo yanakuwa yanapatikana kupitia maabara yetu ambayo ni ya clinical laboratory. Kwa hizo zote ni njia ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taaluma ambayo tunaitoa sisi hapa ni bora zaidi.
Kwa experience ambayo nimeipata kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili, napenda kuwakaribisha marafiki zangu wote katika chuo cha afya KZ Royal, ambapo naamini ya kwamba katika mtu ambaye anahitaji kutimiza ndoto zake, akija KZ rahisi sana kupata malengo na kunufaika kwa kile alichokuwa anakihitaji. Nawakaribisha sana katika mwaka wa masomo 2025 2026 KZ Royal, karibuni sana.
Ndugu jamaa na marafiki, wanafunzi, wazazi, walezi, niwakaribishe tu katika chuo chetu cha afya KZ Royal, chuo ambacho kimejipambanua kwa kutoa elimu ambayo ni bora zaidi na nzuri zaidi, kwamba mwanafunzi anapokuwa amekuja kwetu hapa tunahakikisha anatoka akiwa yuko vizuri. Ni mtu ambaye anakuwa anauelewa sio tu kitaaluma peke yake, kimalezi, nidhamu, lakini pia anakuwa ni kiongozi ambaye ni mzuri, kwa sababu Tunafundisha pia hizo issue za uongozi, leadership, integrity, lazima afundishwe huyu mwanafunzi ili anapokuwa huko mtaani anajua namna gani ya kuweza kujiongoza yeye mwenyewe na kuweza kuongoza watu wengine. Lakini yote hayo sisi kama chuo tunakuwa tumeyazingatia sana. Kwa hiyo karibuni sana katika chuo cha afya KZ Royal Mbeya.